Timu kazi ndo kila kitu wanangu, nyenye mnajua ufanyaji kazi nani kwenye jamba la jalamba letu. Kwa mtu akienda long lazima tunamsomea kesi jeuri. Si unajua kikamata nasomewa kesi huko anatolewa beto.
Sahihi.
Sichekagi na mtu, mnanijua. Namba zangu zinafahamika. Sasa inakuwaje nyinyi ndugu zangu, kuna mtu akiwa anaenda long mnakuwa mnamletea mapepo na mchicha hapo. Unajua tena lazima tubishe.
Kabisa.
Lazima tubishe.
Lazima tubishe.
Mayo, mayo, wajidabua, dabu, dabu, dabu. Oya hatari. Oya ngoja nibonge na one time, naona amenifuata. Toto kauta, toto kautaka, toto kauta, toto kautaka, toto oya hatari.
Saibogi.
Ai.
Saibogi.
Ai.
Saibogi.
Ai. Vipi kicha wangu? Naona ndio umepata maelekezo. Ninakuelewaga, unajua je. Kili ndo kila kitu umepata kabisa mazingira ya kukuelekeza na umekubali, ndio? Au umefikiria vipi?
Mimi nimefikiria, nimeona tu bora nikubali.
Mayo, mayo. Yeah. Hapo ni hata usiwaze. Nyosha ndani. Ingia ndani. Malaika. Oya. Guluma tota. Baruza kushoto. Oya nakuja. Karibu ndani malaika. Zama ndani nasema vipi? Siogope.
Ehe, afande, umefikia wapi na upelelezi wako kuhusu ile kesi? Wa kesi yetu.
Upelelezi tulipofikia sehemu nzuri, lakini bado tunahitaji umakini. Ndio maana nataka nifuatilie kiumakini zaidi ili tupate ushahidi uliokamilika.
Na wale watu sio watu wa, yani sio watu wa mchezo mchezo. Inaonekana wale watu yani ni watu ambao wana matukio mengi. Kwa hiyo inabidi hiki kitu tukifanye kwa umakini, tupate ushahidi kwa umakini, alafu tufanye kwa wakati. Unajua kazi yetu lazima kitu kifanyike kwa wakati na kifike ofisini kwa wakati. Si unaelewa hiko kitu?
Na ndio maana nahitaji sana Nami nipate muda wa kufanya research kubwa sana ili kubaini kuanzia chini kiongozi wao yule yani ambaye anaongoza zile genge mbili zote. Umeelewa? Na ndio maana unaona kama muda unaenda, lakini ninachohitaji kwamba ninapoleta faili ofisini pale lile faili limekamilika, ushahidi umekamilika, kila kitu, ili kazi iwe nyepesi kwetu sisi. Mimi.
Inabidi tufanye kazi iliyo nzuri, kazi iliyo bora, maana hivi hivi wale watu inabidi tutumie akili kubwa sana katika hiyo kesi. Basi sawa, hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Ush. Vipi dokta? E bwana vipi? Fresh. Kamanda. Naona simu hazijaita kabisa mboi, sijajua noma nini askari wangu.
Saibogi, wito wangu mimi kwako ni kwa ajili ya malalamiko. Kuna baadhi ya makundi yamekuja nalalamika kwamba unayatoza asilimia ambazo hatujakubaliana.
Mayo. Digala. Wewe unajua kabisa 26 yako ipi? Unajua kabisa namba gani ambayo inasebenza kila kona, eh? Unaelewa? Ukisikia kang'ani, tuna kang'ani, si ndio? Sasa kwa nini watoto wadogo wanakupigisha makelele, wanaongea bla bla, wanaongea nini? Unachukulia mambo ya kasongo haya. Haya sio kasongo na lelale. Ah ah. Sikiliza. 9 na 6 zinasebenza, unaelewa? Watoto wadogo wanapochalazia wanataka mimi tukosane kwa sababu washajua ndio doni wangu. Unaelewa?
Saibogi, Saibogi, nasema hivi, wale sio kwamba hawana akili, wanajitambua vizuri sana. Wanayosema hawezi kudanganya.
Nisikilize mkulungwa, usinipangie kama hivyo.
Sikiliza, naomba ukae chini.
Unajua kabisa watoto wadogo wananichalazia, si ndio? Wewe mwenyewe unaelewa ujue. Sio watoto wadogo wanakuja wanachalazia baridi huko barabarani, unachukua kangani, unachukua maandazi, si ndio? Wewe nasebenza ujue, haya yenyewe 26 72 watoto nyoko hapa ujue. Inakuwaje unachukulia maandazi kama hivyo? Watoto wadogo wanachalazia, wewe unachukulia poa poa. Hai?
Naomba ukae chini.
Kangani
Na wewe ongea, ongea, kaa chini.
mkulungwa unaletea mikangani au sio? Unaletea mikangani au sio? Lakini unajua ujue. Unajua bala langu unalijua ujue. Saibogi ujue sijalipata kama nimezaliwa juzi ujue. Sikiliza. Iko hivi. Unajua ngonjera zilikuwa zimeanza kuandikwa kwenye vitabu. Ukiwa mtu mzima na akili timamu utajua mimi namaanisha nini. Eh? Hai. Unajua wenyewe wanajua kama 26. Unajua kama ikiguruma na guruma kweli eh? Sasa mbona unataka kucheza kama tunacheza singeli eh? Oya, eti mimi naitwa nani?
Saibogi.
Sikiliza maniga. Oya, naitwa nani?
Saibogi.
Naitwa Saibogi. Tumia akili.
Katika eneo langu huwezi kuongea hivyo. Mimi ni Godfather Mwamba. Kwa hiyo respect lazima izingatiwe. Nafikiri umeelewa Saibogi.
Ngonjera walianza kuimba watu shuleni. Ila ukiwa na akili utajua mimi namaanisha kitu gani. Hai, kangani.
Jina lake wanamwita Cyborg, kwanza muda wote natembea na kikosi, anaga masiala misho zake na wadosi
Watu unakuja unaharibia kazi. Mimi nimekaa na watu vizuri, nafanya kazi vizuri.
sasa chaka chinja mwana wamepinda, yani ukizingua Cyborg anakuchinja, anaga mapepe ndo weka tuweke, panga mkonono utasema kama machete, ukisikia paa basi weke bia run kwanza ndo gani za kichwa visanga.
Wananiamini, unakuja wananiamini, unakuja hata kuniharibia.
Shoga, hizi nywele zimejifunga kweli kweli yani. Leo nataka nikupendezeshe wifi. Leo wifi tumekutana, maana wifi mdogo na mi mdogo, basi kazi ipo. Ila usijali wifi yangu, utakuwa sawa eh? Yaani utakuwa poa tu, wala usijali. Sema tu zungumza na huyo kaka yako aache michongo yake kuwa anajilegeza legeza. Mimi nataka mzigo alafu ajifanye ajielewe. Sasa brother yako naye sometimes anakuaga anachomoa betri. Ndio maana mimi saa zingine natibukaga, sipendaga ya maswala. Mimi sio mambo yangu. Sema tu kwa sababu ndo vile mzigo nautaka. Ndio maana na wewe nakuzingatia. Lawama hizi. Ila usijali wifi, utapata mchumba na yeye atakuoa kitoto cha 2000 iko. Ongea na blaza yako. Ungekuwa unajua kuongea ungesema, ungeambia blaza yako azingatie na mimi michongo yenu mimi nitaizingatia. Fresh tu. Yeye kwenye mapenzi luka luka. Mimi hayo michongo sihitaji. Usijali, utakuwa poa. Ila nywele zina vumbi. Tafanyeje, nishataka mzigo. Hii kazi nyingine baba, maana kazi ya kanisa hii. Utapona eh?
Mayo.
Unity! Unity! Tuna kikao cha dharura. Cyborg. Kila wakati tunapokea malalamiko kuhusu wewe. Wewe unazingua katika masuala ya asilimia. Palianda. Pia wewe unahitaji umheshimu mwenzako. Nyie ni wamoja. Sometimes kuna vitu unafanya wewe inabidi huyu Cyborg akumind. Hii ni unity. Kwa hiyo masuala haya sitaki tena yaendelee. Huu ni umoja, natakiwa mtaani wawatambue wote kwamba nyie ni nani na mimi ni nani. Hata kama leo nikafa, nataka hii unity iendelee kudumu milele na milele. Huu ni umoja. Nataka mtaani wawatambue kwamba nyie ni nani na mimi ni nani. Hata mara mwisho mimi na wewe tumekaa tukazungumza swala hili. Hatutaki mambo yoyote ya kijinga yaendelee. Nadhani sisi ni crew. Hata kama nikifa leo, nataka crew hili liendelee milele.
Nimekuelewa Mkulungwa, yenyewe kesi ya mjumbe, si unajua haipingwi, afu mwenyekiti aingilie wala ni akiingilia tu ni mwendo wa kumchinja.
What up, Saniga? What up, Saniga?
Eti wananiita nani?
Cyborg!
Wananiita nani?
Cyborg!
Baluza ndota.
Ai! Ai!
Kuluma kushoto.
Ai!
Utasikia wanamwita Cyborg, utasikia wanamwita.
Amazing J.
Vijana, mnaingiaje ndani mwangu bila taarifa? Haya, tokeni nje. Cyborg, unaingiaje ndani kiholela namna hii?
Bayo. Bayo. Eti unajua nikwambie kitu kimoja askari wangu. Umeona maniga hawatekeli ujue. Alafu wafagili makelele yako yani. Leo umeingia katika chuo cha masela unajua. Wewe ni doni lakini wewe sio doni mbele yangu ya. Nilikwambia kabisa na nikakupa onyo. Ngoja nikwambie asili ya jina langu. Unajua dunia ina vitu vingi sana. Unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa mkubwa kenega. Alafu unaweza ukawa mdogo ukawa tikeli ukawa unajua kila kitu ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa dunia. Si ndio? Hiyo inajulikana.
Kwambie kitu. Yaani Fazo ni mtoto mdogo tu, ila nilikupa majukumu makubwa, na nimekupa majukumu makubwa kwa sababu unajua wewe tekeli na unajua ngoma zote zinavyofilimba, ila nataka nikuonyeshe jinsi gani wakubwa
Chaka chinja, mwana amepinda, yani ukizingua Saibogi anakuchinja.
Mayo
Anaga mapepe ndo weka tuweke, panga mkononi utasema kama machete.
mayo.
Kisikia pa basi weke bia run. Kwanza ndo gani za kichwa visanga na polisi muuni hizo ndo zake, aogopi mkubwa aogopi mtoto, ujangili ndo zake mishemishe mtaani, yani muulize huyo ni nani? Utasikia wanamwita, utasikia wanamwita Cyborg, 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 utasikia wanamwita, utasikia.
Sasa uongo gani mke wangu? Mbona mimi nakueleza kila kitu vizuri tu mwenzangu.
Hivi mbona wewe unajitoa uelewa wewe? Sengo, nimechoka uongo wako. Nimechoka kila siku kunidanganya kama mtoto. Sijui umenielewa? Kumbuka tangu mwanzo nilikwambia kama unipendi bora uniambie, kuliko kila siku wewe kunidanganya mimi kama mtoto mdogo. Ndio nini sasa? Nimechoka.
Baby, hakuna kitu ambacho kwa mimi nakudanganya. Mimi kila kitu ninachokipigania napigania kwa ajili yetu sisi. Kama nilivyokueleza, mimi sasa hivi nishazungumza na madalali. Yaani kuanzia wakati wowote sasa hivi ataingia pale mstiri, nyumba tutauza ile. Na nitakapouza nyumba tu, basi ujue mimi mambo yetu mimi na wewe maisha yetu pia yatakuwa vizuri. Sasa pindi bila kupigania mimi na kuuza pale, hakuna lolote litakalokuwa kwetu sisi sawa.
Ulinipa siku ngapi? Ulitoa siku ngapi Sengo? Wiki imeshakatika saa hizi. Umekifanya nini? Nini ulichokifanya Sengo? Nimechoka.
Hapana baby, usifikie huko. Samahani, naomba samahani, nisamee tu, usifikie huko.
Tena sikia, iwe mwanzo na mwisho kunipigia hayo magoti yako. Kila mmoja angalie maisha yake.
Moyo wangu
Sikuhitaji tena Sengo.
Unanikosea, unanihukumu ambao kwa mimi sistahiki kupewa kosa kama hilo.
nishike mkono, majaribu yamefika kikomo.
Sistahiki kupewa kosa kama hilo. Mimi nakuomba nisamee kwa sababu mbona kila kitu kimeenda sawa mtu wangu. Mimi kila kitu napigana kwa ajili yetu sisi wawili.
Mola wangu nitetee mwenzio, haya machungu yawe mama we.
Nimeshamaliza. Naomba usinijue nisikujue.
Ah, maumivu niache wewe, ah, maumivu niache mie, ah, maumivu niache wewe, ah, maumivu niache mie. Sioni, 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 sioni msaada mimi, sioni, sioni faraja mie, sioni, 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 sioni amani,
Sielewi tatizo ni nini tatizo mdogo wangu.
sioni, sioni faraja mie, sioni
Kwa hiyo unajifanya hujui tatizo, si ndio? Unajua mimi nahangaika vipi kuhusu hii nyumba?
kwenda mbali na mie, wewe
Unajua napambana vipi? Alafu leo hii unataka uuze nyumba ili ukatoe mahari kwa mwanamke wako, si ndio?
mtetezi wangu nani mie, wewe